Nyama hapo. Amwensa boy, shombe shombe, sura ya mama, sura ya mauzo, chotara, albino, afrikasti, mnyamwezi uliopitiliza, nyani zee, mfalme wa kusini. Ya, kwanza kabisa niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii fursa na kuwa balozi wa Didas Paint sijui paint kwa Kiingereza, najua Kiingereza kile paint, Didas Paint, so ambayo inadili na uzalishaji wa rangi. So kwanza kabisa ndo kama hivyo ninavyosema, shukuru Mungu. So kikubwa ni kuambia Watanzania watu wote, Didas Paint ni rangi bora kuliko zote duniani. Mimi nasema duniani, sio Tanzania tu, kwa sababu iko kwa hapa Tanzania. Kwanza inazalishwa hapa hapa nyumbani Tanzania, cha kwanza. Afu kingine, mimi binafsi kitu ambacho imevutiwa zaidi na cha kuwaambia watu kwamba watu ambao wanajenga jenga, kwa sababu kila mtu anakuwa na ndoto ya kujenga, na anavyojenga lazima nyumba haiwezi kupendeza bila rangi, au sio? Nyumba haiwezi kupendeza bila rangi. Sasa Didas Paint ni rangi bora ambayo ina viwango vyote. Bosi mwenyewe hapa ana mwili mdogo, lakini engineer na akili nyingi sana, ni ndo ana product hii bidhaa haina chemical yoyote, haina madhara yoyote. Hata ukitokea umejipakapaka usoni kibahati mbaya, wala usiwaze kusema ukimbilie kimbilie kwenda kunako haraka haraka. Pia katika nyumba nacho ndani ukiingia, siku moja bwana bosi alimpelekaga sehemu ambayo alimuuzia product yake mtu ambaye product ambayo anaizalisha yeye, akanambia bwana, huyu ndo nimemuuzia product hii, ndo nyumba yake. Nikaingia ndani nikaangalia hivi, nikajisikia niko peponi hivi, yani nikijiangalia hivi najiona kama najiona kwenye kioo hivi, yani hiyo ubora wa rangi jinsi inavyong'arisha. So kwa hiyo nachoomba Watanzania wote tuweze kujumuika na kuchangamkia hii fursa. Maduka yetu yapo mjini Kariakoo, tuna viwanda pia ambaye tunazalisha hapa, kama nilivyosema tunazalisha Tanzania hii. Kwa hiyo ndugu watangazaji na Watanzania wote, kazi iendelee, na mama anaupiga mwingi na bwana Dida anaupiga mwingi ujue. Harmorapa pia ameupiga mwingi ujue. Shombe shombe. Mimi sina cha kuongea sana zaidi ya kuwashukuru Watanzania na Didas pamoja na Sara. Na sisi tutajitambulisha wenyewe kiujumla na tutaongea mawili matatu, lakini lengo ambalo limetukutanisha hapa leo, mimi kuwa balozi wa hii kampuni ya Didas Paint, na sijakubali tu kiharaka haraka kuwa balozi. Nilihitaji nipate vigezo, uthibitisho wa kuamini kwamba hii rangi je, ni bora? Je, hii rangi haina madhara? Unaona? Kwa nikathibitisha, ndo nimekubali kuwa balozi, kwa sababu itafika mtaani na watu wataiona, watu watahitaji. Sasa kama ina madhara ina maana itakuwa balozi sio mzuri. Kwa hiyo ni rangi ambayo ina viwango vyote, inazalishwa hapa nyumbani TZ, Mtanzania kabisa, halisia, mjasiriamali. Tumpe support ya kutosha kwa sababu hivyo jamani. Sikiliza.
Okay. Umepewa brand ambassador wa rangi. Ni kipi ambacho umekiangalia kabla hujakubali kuwa brand ambassador? Kwa sababu hii ni kampuni mpya, as you said. Ni kipi ambacho umekiangalia kabla hujapokea kuwa brand ambassador wao?
Kwanza kabisa kama alivyoeleza boss mwenyewe, CEO Dida akili nyingi engineer, kwamba kampuni imeanza toka mwaka 2000, sio? Kwa hiyo ni kampuni ya muda mwingi, sema ilikuwa bado haijaingia kwenye promotion au kuingia mtandaoni, au kama nilivyosema kwenye promotion, matangazo ya kutosha ili watu kuweza kuitambua. Hiyo kwamba hapo nimekutoa kwamba ya muda mwingi. Kwa hiyo ina viwango vyote kama nilivyosema hata mimi mwenyewe awali kwamba nimezingatia ubora wa rangi, pia haina makemiko ambayo unajua kuna rangi zingine ukikosea hata ukijiweka hapa mikononi ukajikosea tu ukajipaka unaweza ukaungua. Kwa hiyo hiyo rangi ina ubora, inazingatiwa kila kitu.
Kuhakikisha rangi salama, haina madhara kwa matumizi ya nyumbani, mashuleni na sehemu zote ambazo zinahusika katika rangi. Sasa kama hapo ukumbini ukiangalia kuna rangi, so kwa hiyo ni hivyo yani.
Sio, kwa nini Harmorapa?
Kwa nini Harmorapa? Nimeona Harmorapa kwa sababu ni anakubalika na jamii. Ni kijana anayependwa sana na vijana, na mimi kampuni yangu inalenga zaidi sana vijana, kwa sababu vijana ndio wengi wanaotaabika mitaani, hawana ajira. Kwa mimi nimeanzisha kampuni hii kwa lengo la kuleta ajira kwa vijana. Sitaki vijana wetu, watoto wetu waitwe mapanyarodi. Kwa nini waitwe panya wakati tumewazaa sisi watu? Kwa hiyo nimeamua kuleta kampuni hii kuanzisha, na wengine waniige, wafanyabiashara wenzangu waige mfano naofanya mimi, kwamba nimeanzisha kampuni kwa ajili ya kuwasaidia vijana, na wengine waanze sasa kutengeneza kampuni zingine, na si kampuni sio mjini tu, hata vijijini, mashambani. Wanaweza kuanzisha vitaru mashambani kule, wakaajiri vijana, ili vijana wetu wasiitwe panya, ila wawe wafanyakazi, wachapakazi, ili tuweze kuendeleza nchi yetu, tuwe na maendeleo.
Umesema ajira. Kwa hiyo maana yake baada ya hapa labda kuna application ya watu wanaohitaji ajira zaidi kusema waje Julius, si ndio?
Ndio kwa tutawaita vijana tutakapohitaji kuongeza vijana. Mpaka sasa hivi tuna vijana zaidi ya 40 kwenye kampuni yangu, lakini nitahitaji baadaye, baada ya hapa nitahitaji vijana zaidi, na lengo langu nikifikie vijana 500, Watanzania 500 wapate ajira kutoka kwenye kampuni yangu, ambayo matawi yangu Dar es Salaam, Mwanza na baadaye Arusha na Dodoma, nitaendelea na kwingine.
Ni
Okay, sawa. Bidhaa zenu zinapatikana kwenye maduka ya kampuni yenu tu au kuna maduka mengine pia?
Bidhaa zetu zinapatikana maduka tofauti tofauti. Ukienda Dodoma utakuta rangi zetu zipo kwenye maduka, ukienda Arusha utazikuta, ukienda Morogoro utazikuta, ukienda Mbeya utazikuta. Tuna wateja maajenti wako mikoa tofauti tofauti. Na si Tanzania tu, tumeenda hadi Kenya, nipo Kenya. Ukienda Kenya utaikuta rangi yangu. Ukienda Kongo nina wateja wengi kutoka Kongo wanainunua na wanaipenda sana rangi yangu. Wa Kongo wanaipenda sana, hasa zebra.
Okay, Harmorapa, hongera sana.
In short, worldwide. Shamaliza.
Tunaendelea. Hapo kuna swali.
Worldwide color.
Harmorapa, hongera sana.
Naam. Asante.
Mimi ningependa kujua kitu kimoja, ni mkataba wa muda gani ambao umeingia nao hawa jamaa, lakini katika mkataba wako pekee ni kiasi gani cha fedha ambacho kimeweza kufanya mkataba wote kama utaweza kutuambia hapo.
Oh yeah. Hata ningekwambia milioni 800 utakubali ukubali? Utakubali utakataa? Kwa hiyo mkataba ni wa muda mwingi, ndani ya mwaka mzima. Hela unajua hiyo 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 hiyo. Wewe jua hivyo.
Milioni 800.